Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza michezo. Nipo na Masawe, kapteni wa klabu ya Namungo. Leo tunataka tuzungumze naye hapa soka analionaje, ligi anaizungumziaje msimu huu? Tunafahamu Namungo ni miongoni mwa timu ambayo inajipambania kufikia pale ambapo imejiwekea malengo kwa ajili ya kufikia. Nipo naye hapa kapteni akiwa kama kiongozi wa wachezaji wa Namungo, yeye wanazungumza lugha gani? Lakini nikwambie kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet ambao wenyewe wanakuambia endelee kupata nafasi nzuri ya kuweza kujishindia magari pamoja na pesa ndani ya www.pmbet.co.tz. Nenda sasa ili uwe miongoni mwa washindi. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo. Karibu tumsikilize sasa hapa Masawe ndo tajiri yetu wa siku ya leo. Mambo mzima?
Safi, habari? Mimi mzima kabisa.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Unafurahi mwenyewe?
Eh, sana.
Unapenda sana kufurahi?
Kwa sababu hakuna kitu kizuri kama Mwenyezi Mungu anakujalia uzima na afya. Yale mengine baadaye.
Wanasemaga wachezaji bwana, inabidi uwe kazi kazi, yani muda wote sura ya kazi. Hii kwenu nyinyi mnasemaje?
Mimi kwangu haiko hivyo kwa sababu sio kila muda unakuwa una ile sura ya kazi. Lakini kama hapa tunapiga story mimi na wewe, lazima uweke sura kidogo ya tabasamu ili ipendeze zaidi interview yetu. Yeah.
Na wewe ni senior bwana, mchezaji ambaye mkongwe sana hapa nyumbani. Pengine labda unavyoangalia wewe vijana wanavyoishi sasa hivi, wale ambao wanachipukia wanakuja, unaona siri kubwa ya mafanikio kwanza kufikia na kulinda mtu bora wake ni utofautishe tofauti ya kazi ya mpira pamoja na maisha yako binafsi. Ulikuwa unatumia njia gani? Una ushauri ufanye nini?
Mimi naweza kusema kwamba yani maisha ya mpira na nje ya mpira ni kama vile yanafanana kwa sababu yanategemeana, naweza kusema kwa sababu ili uweze kufika mbali au uweze kufanya vizuri katika career yako, maisha ya nje pia yanahitajika. Ndio maana mimi nimefika hapa nilipofika, na nikitizama vijana ambao wanakuja katika mpira ni wajue hilo kwamba maisha ya nje ya mpira na ndani ya mpira yanategemeana kwa kiasi kikubwa sana ili uweze kufikia malengo, lakini pia uweze kucheza kwa muda mrefu zaidi. Ndio.
Sawa, tukizungumzia Namungo ni timu yako ambayo tunaona namna gani ambavyo mnazidi kujipambania. Unazungumziaje kiwango chenu kama wachezaji mnavyoangalia na mwenendo wa timu yenu kwanza?
Kwa upande wetu sisi Namungo, na kulingana na ligi jinsi ilivyo na ugumu wa ligi, lakini tangu tulivyorudi katika raundi hii ya pili na ujio wa mwalimu wetu Juma Mgunda, ninaona kuna nuru kubwa ambayo inaonekana kwetu sisi, hasa katika upande wa uchezaji. Kuna mabadiliko makubwa ya kiuchezaji, na hayo yote yanatupa sisi nguvu na imani kubwa kwamba tunakwenda kutimiza malengo ambayo tumejiwekea kama Namungo, pamoja na ugumu wa ligi jinsi ulivyo, lakini naona kuna nuru kubwa sana katikati yetu.
Sawa, Masawe wewe ni captain. Hivi kuna ugumu gani kuwa captain kati ya wachezaji ambao wengine nao ni wazoefu, washacheza sehemu mbalimbali, wewe ukiwa kama captain? Kuna ugumu gani ambao kwanza umewahi kupata au unaupata?
Kwanza ni katika hilo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tangu nimeanza career yangu na kupewa nafasi hii, mimi naweza kusema ni neema kuongoza watu ambao wamelelewa au wamekulia katika makuzi mbalimbali. Ni jitihada kubwa na kazi kubwa kuwakusanya pamoja na kuwafanya wawe wamoja kulingana na malengo ya timu na malengo kama ya wachezaji. Kwangu mimi naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu sikuwahi kupata ugumu wa namna yoyote au ugumu mkubwa kiasi kwamba nimeshindwa kuwaongoza wachezaji wenzangu kuhakikisha kwamba tunakaa kwa usawa, tunakaa kwa upendo, tunakaa kwa umoja na amani. Lakini kwangu mimi kitu ambacho kinanipa urahisi katika hilo ni kusimamia kwanza malengo ya klabu. Ni unapokuwa na wenzako katika maeneo haya ya kazi na watu wengi kiasi hiki na wamekulia katika makuzi mbalimbali, hekima pia na neema inahitajika ili watu waweze kukusikia, watu waweze kukuelewa na pia kupende. Kwa hiyo kwangu mimi Masawe, kwa hilo namshukuru Mungu nimeweza na nitaendelea kulifanya hilo kuhakikisha kwamba naendelea kukubalika, naendelea kushauri ili tuweze kuendelea kuwa kiongozi aliye bora katika timu. Ndio.
Mchezaji gani ambaye wewe unamkubali ana nidhamu sana, yani hajawahi kukupinga? Ukimpa tu maelekezo bwana, kuna 1 2 3, yeye huwa anasema sawa.
Kwa timu yangu Namungo mimi naweza kusema ni wote, lakini wanatofautiana lakini sio sana. Lakini kwangu mimi naona wenzangu ni watu ambao wana masikio ya kusikia na heshima kwa kweli ipo, na hata ukimpa maelekezo nadhani tunafanya vikao mara kwa mara, lakini naona kabisa matokeo yake ni mazuri, na hiyo inanipa nguvu na tija kwamba kweli nasikilizika Wenzangu, lakini pia huwa ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza pia anaposhauri au anapotoa maelekezo, hata kama yanakuwa hayana ubora mkubwa, na wanapokea na wanayafanyia kazi. Kwa hiyo yale matokeo ya ule ushauri ndio kinanipa nguvu na imani kubwa kwamba wenzangu wananisikiliza.
Lakini kuna kuwa na yule mmoja bwana Massawe, mfano kama leo ukimfuata Meddie Kagere umwambie bwana Medi, kocha akasema 1 2 3, utasikia kuna mwingine anakupingia tu bila sababu, lakini yeye atakwambia sawa nimekuelewa. Lakini kuna mwingine ukimfuata lazima mzungushane. Nani ambaye yani kwanza mimi nataka kumjua yule ambaye kwanza huwa anakupaga urahisi wa kazi, yani akuchoshi.
Wa kwanza ni makapteni wenzangu kwa kweli. Ni watu ambao pamoja na kwa mfano kama Erasto Erasto Nyoni ni mchezaji ambaye kwangu mimi naweza kusema amenizidi kwa kila kitu.
Nyoni.
Lakini pamoja na hayo yeye angalii ila anaangalia nani ananiongoza katika timu yake. Kwa hiyo kwa Erasto kwangu umekuwa urahisi mkubwa sana anapotoa maelekezo na anayafanyia kazi na mimi naona matokeo yake. Wa pili ni Kapteni Mgunya pia. Mgunya pia ni mtu ambaye ni msikivu, anaheshima. Mimi naweza kusema katika career yangu sijawahi kukutana na mchezaji ambaye namkubali pamoja na kuwa kiongozi kama Mgunya.
Mgunya.
Aka anaitwa Hamisi Mgunya, ni kapteni ambaye kwangu mimi najisikia raha kuishi naye pamoja na Mungo, kwa sababu labda naenda kusema kwa sababu ya dini, ana hofu sana ya Mungu, na ukizingatia na mimi pia ni vile vile, japo huwa sisi ni yeye ni Muislamu mimi ni Mkristo, lakini nimekutana na watu wengi, lakini Mgunya is the best.
Na mchezaji ambaye ni msumbufu, yani hiyo ndo captain, unajua tabia za wachezaji wako wote, ambaye ni msumbufu, yani huaga mara zote, yani wewe unajua huyu ni pasua kichwa.
Kwa hapa Namungo Hassan Kibailo kwa kweli nafanya kazi kubwa.
Kibairo.
Hassan Kibailo ananisumbua sana, ananisumbua. Yaani kila ukimwambia kitu yeye lazima anakuwa na sababu zake. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye unakuwa umeshamjua, umemzoea, lakini hajawahi kupokea moja kwa moja kwamba bwana Captain Massawe haya okay poa atalifanyia kazi.
Lazima mzungushane.
Lazima aweke sababu. Kwa hiyo Kibailo ananipa wakati mgumu, lakini kama kiongozi huwezi kuwa na watu wote walio sahihi. Kwa hiyo hilo kwa kweli kwa Kibailo kwa timu yangu Namungo. Ile pasua kichwa ile.
Kachukua tuzo yake.
Hiyo kachukua.
Sawa, wewe ni midfielder. Niambie sasa ushindani ambao unauona sasa hivi, tukiangalia ni nafasi ambayo watu wengi sana huwa wanaikubali, wanapendezwa nayo namna uchezaji wenu, pengine labda kuna ugumu gani wa mchezaji mnaopitia mkiwa kama wachezaji, lakini ni nafasi ya namna gani ambayo unaifurahia kwa kiasi gani?
Kwangu mimi kwa sasa na kulingana na mahitaji ya mwalimu ni ngumu kusema kwamba ni nafasi gani ambayo naweza nikaifurahia au nikaenjoy zaidi. Mimi huwa napokea kulingana na majukumu ambayo mwalimu ananipa. Lakini nafasi ninayocheza sasa hivi kwa ujio wa mwalimu wangu Juma Mgunda, nacheza nafasi ya pembeni. Kwa kweli na enjoy na naamini kwamba naitendea haki kulingana na maelekezo na majukumu ambayo mwalimu Mgunda ananipatia. Yeah.
Hivi Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda kwako ni mwalimu wa namna gani katika listi ya walimu bora wa nyumbani wazawa?
Mimi sitabadilisha kauli yangu tangu alipokuja. Mimi nilikuwa namsikia na nilikuwa namuona anapofanya kazi, lakini tangu amekuja Namungo kwangu mimi namuona ni mzazi, sio mwalimu, ni mzazi. Unajua mwalimu Mgunda anavyoishi na sisi Namungo, yani naweza kusema ni wachezaji wengi wanamisi makuzi na maelekezo kutoka kwake, kwa sababu kwanza hajui kuchukia. Hajui kuchukia na ni mwalimu ambaye ashauri tu mambo ya mpira hata nje ya mpira. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ni mzazi na zaidi ya mzazi kwetu sisi wachezaji wa Namungo, kwa sababu ni mwalimu ambaye anatueleza mambo ambayo ni muhimu, lakini pia ni mambo ambayo ukiyapokea na kuyafanyia kazi yanaweza kukuvusha mbali katika career yako. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na tamani niendelee kufanya naye kazi kwa sababu ni mambo mazuri na makubwa ambayo anatushauri, hata kama mwenye familia anashauri sana. Lakini pia kikubwa ambacho kimenivutia kwake na ni mwalimu wa tofauti na walimu wengine, ni mtu ambaye anasisitiza sana mambo ya dini na upendo, kwa sababu kwenye jumuiya au kwenye mkusanyiko mkubwa kama huu unapokuwa hakuna upendo, nadhani hata mafanikio yenu kwa pamoja kama timu yanakuwa ni magumu kupatikana. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anasisitiza sana mambo ya upendo, lakini pia ni mtu ambaye anaamini sana katika Mungu.
Massawe, hivi juzi sitofahamu ambazo zimeendelea kuhusiana na klabu yenu na kadi nyekundu ambayo ulizungumzia namna ambavyo ilikuwa, na tumeona mwisho wa siku maamuzi yametolewa kufutiwa kwa kadi nyekundu Derrick Mukombozi miongoni mwa wachezaji mwenzenu wa Namungo. Hii kwenu kama wachezaji kwanza mnaizungumziaje na pengine labda inawakata kinamna moja ama nyingine?
Kwanza nishukuru bodi ya ligi na waliohusika na uchunguzi wa kadi nyekundu kwa mchezaji Derrick Mkombozi na kuona kwa kweli kwamba haikuwa na makosa yoyote kadi ile nyekundu. Lakini pia kwa mchezo mkubwa na muhimu kama ule ambao ni karibia takriban unaweza kusema kwamba Watanzania milioni kadhaa, zaidi ya milioni 1 walikuwa wakiutizama mchezo ule, wanatazama watoto wetu, wanatazama wake zetu, wanatazama marafiki zetu na mashabiki wetu. Ni mchezo ulikuwa ni mkubwa. Ni mimi kwetu sisi ilitutoa kiasi kikubwa sana kulingana na mipango ya kama sisi wachezaji, lakini pia na benchi la ufundi, kwa sababu ukiangalia Derrick Mkombozi alionyesha kadi nyekundu tukiwa bado hatujafungana, lakini kwa zile dakika na namna ambavyo tulivyokuwa tunatimiza majukumu na maelekezo ya mwalimu wetu, tulikuwa tunaona kabisa kama mechi tunakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo sisi wachezaji ilitutoa kiasi kikubwa sana, lakini yote kwa yote ni washukuru waliohusika na kuchunguza na kuona kwamba haikuwa sahihi katika ile kadi nyekundu.
Kwa hiyo haijawakata.
Hamna haja. Imetukata kwa ule mchezo ambao ulikuwepo wa sisi na Simba, lakini michezo iliyofuata ilitupa nguvu kwa sababu Derrick ni mchezaji muhimu kama ulivyosema na ni tegemeo pia katika timu yetu. Kwa hiyo na furahi kwa sababu ataendelea kuhusika katika michezo inayofuata.
Wanasema kwamba timu wachezaji walikuwa wanalalamika, hata tumesikia nukuu za maneno ya Derrick kwamba timu kubwa hizi huwa mara zote kama kuna upendeleo. Nyinyi kwenu kama wachezaji, hili kwenu mnalizungumziaje?
Mimi naweza sema siungani na kauli hiyo kwamba timu kubwa zinapendelewa, kwa sababu kama ingekuwa wanapendelewa basi ile kadi isingeonyesha kwamba ni ina makosa. Wangeiacha vile vile na matokeo yamebaki vile vile, basi sisi tuendelee vile vile. Kwa hiyo ni inaweza kuwa ni dhana tu na namna ambavyo labda tu mafikirio ya watu. Kama ingekuwa hivyo basi wangekuwa na ligi yao. Lakini mimi nahisi hamna mapendeleo yote katika timu hizo kubwa. Kikubwa tu ni kuendelea kusimamia zile sheria 17 na kuendelea kuiboresha ligi yetu iendelee kuwa bora zaidi.
Timu gani ambayo unatamani sasa hivi mkutane nayo? Yaani wewe umejiandaa unasema kuna timu ikija tumejipanga kisawasawa.
Sisi timu yoyote, kwa sababu tuko katika maandalizi mazuri, timu yoyote ile, hata kama tukisema turudiane na Simba kesho, sisi tuko tayari kabisa.
Nataka mrudishe heshima yenu ama?
Inawezekana kabisa. Kabisa.
Hamkufurahishwa na kile kilichotokea?
Kwa sababu mchezaji mzuri anaonekana anapocheza na timu kubwa. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa nzuri na sisi tunatamani hata kama sasa hivi au kesho tukutane naye tena tuone itakuwaje.
Bwana kapteni bwana.
Kabisa, kabisa. Kwa sababu unajua unapocheza na timu bora na wewe kidogo unaonyesha kile kilicho bora cha kwako.
Wanasema kwamba eti mnajuana na Simba. Hii kwenu wachezaji pengine mnasikia na mnaitafsiri vipi?
Ya maneno yapo, lakini kwetu sisi haiko hivyo. Haiko hivyo. Basi viongozi wanaosema bana, hebu fanyeni chochote hawa jamaa waweze kushinda, lakini hatujawahi kusikia, hawajawahi kuja kutuambia chochote. Ni maneno tu ya watu na labda na dhana ya watu kwa sababu ya mlezi wetu, labda kwa sababu ni mpenzi, lakini hajawahi kusema wala kiongozi wote wa Namungo hajawahi kusema kuhusiana na mechi tunapokutana na Simba. Ni mawazo tu ya watu basi, lakini kwetu sisi haiko hivyo. Mimi leo na muda mrefu kidogo na Mungu na miaka mitatu, kitu kama mitatu, lakini sijawahi kusikia kauli hizo kutoka kwa uongozi wangu kwamba eti tuwekee urahisi Simba ili waweze kupata matokeo.
Sawa, shukrani bwana.
Asante sana.